Dulla Makabila ameingia kwenye trend tena baada ya kuonekana maeneo ya polisi, kituo cha polisi Oyster Bay hapo jana tarehe 24, na kubwa zaidi ambalo ameitiwa kwenye kituo hicho cha polisi ni kuhusiana na vita ambayo ipo inaendelea, vita ya maneno kati yake na Haji Manara ambaye sasa hivi ni mume halali wa Zailisa. Lakini katika sintofahamu ambayo ilikuwa inatokea huko polisi, alionekana Dulla Makabila akiwa amepanic na vitu vingine kama hivyo. Lakini baada ya masaa karibia 7 aliweza kutoka na kuweza kuzungumza na waandishi wa habari, na moja kati ya maneno ambayo amezungumza ni kwamba ni kuweka wazi kilichomfanya aitwe huko polisi ni kitu gani, na alisema kwamba tu ni kuhusu wimbo ambao ameutoa unaonekana kama umemlenga mtu na vitu vingine. Ikumbukwe tu ngoma ya Furaha ni ngoma ambayo ina trend sasa hivi kwenye YouTube na mitandao mingine ya kusikiliza na kuuza muziki, na humo ndani ana mashairi ambayo pengine kila mtu ana tafsiri yake, lakini tafsiri kubwa ni kwamba amemsema Haji Manara pamoja na Zailisa ambaye ni mkewe halali kabisa wa ndoa. Lakini akasema kwamba kubwa zaidi yalikuwa ni mahojiano tu ya kawaida ili kuweza kujua ni namna gani wanaweza kuweka, lakini wimbo haujafungiwa na vitu vingine kama hivyo. Wakati hayo yakiendelea, jioni jioni kabisa Haji Manara akaweza kuposti picha akiwa na mkewe, na hizo picha zinaonekana ni picha za ndoa, na wameweza kukamilisha jambo lao kama ambavyo waliweza kutangaza kipindi cha Royal Birthday kwamba wataweza kufanya ndoa ya kimya kimya na vitu vingine kama hivyo na kuuliza mashabiki. So ni kama matukio yameenda antagonistic. Huyu ameenda kwenye polisi, huyu ameenda kufunga ndoa. So vita bado ni kubwa kati ya Dulla Makabila pamoja na Haji Manara, na hivi ninavyokuambia kesi iko mahakamani na tunasubiri hatima ya jambo hilo iweze kutolewa na mamlaka mbalimbali za serikali. We unazungumziaje jambo hili? Hii ni Sponsor Updates. Bye bye.